Nani?
Ukubali
Ulipepea huyu.
Ulipea nani?
usikubali, harusi
Mtaitapika.
Ni Baba Stacy ulipea?
itafanyika.
Mtaitapika.
Hakuna pesa tunakupea,
Wewe.
Mtaitapika.
Kumbe unanitakanga cha ukweli.
hakuna pesa tunakupea.
Nimeona unisingizia ati pesa pesa.
Mnataka huyo bibi ndio awaletee mali.
Kumbe hiyo kunipembeleza unanipembelezanga.
Mali hiyo mletewe.
Sasa ngoja
Eh?
Hiyo hamwezi ilikula.
Stacy akuje hapa, ngoja Stacy akuje hapa ndio nione kama utapingana vile unapingana hivi.
Unaona hii mama? Unaona hii mama?
Stano.
Kumbe ananitakanga cha uongo.
Hizo documents hata
Wacha hivyo
Ona,
ziko kwa majina ya nani?
Stano.
Sano, ngoja. Yeye alipea Baba Stacy pesa.
Stano, wacha hivyo, nilikuwa nakwambia ati kidhitu inafanyangwa.
Ati mimi nilipewa pesa. Baba nani?
Nitaibeba hivi nitakuja kuigonganisha hapa kwa hii studio hiyo kidhitu.
Bayo nani?
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Wow, ladies and gentlemen, karibuni sana. Definitely hapa ndipo nyumbani, and every day namwambianga mkikaribia hapa mjue kuna kivumbi. Once again, we are back with this whole big wedding story. Kwa sababu the way things seems here, they might be more difficult than we think. Alright? An opportunity kusalimiana.
Yes.
Ndio tuanze.
Mzae Papa Frank.
Magi.
Halo, Mama KELLY.
It's about, as we are recording this is on, it's on when? When is today?
Yeah.
It's on 7th December. It's on a Thursday. 7th December on a Thursday, all right?
December.
The wedding was to happen 5 days ago. That was on 2nd of December this year, of which it didn't happen, all right?
Yeah.
Vitu mingi sana zinaendelea na ndio maana nimeketi chini tuzungumze.
Yes.
The biggest question enye kila mtu anauliza, what happened to the wedding? Where is the wedding?
Fine, Stano. First of all, thank you. Guys, welcome. Tuko hapa. Mara mingi wanasema mzee ako na mdomo ama mshene, lakini cool down tu, nisamee, uone ni nini natafuta, because the true remains the true, na hauwezi kubadilisha nira hiyo ya usiku irudi mchana. No, darkness ni darkness tu. So kuna some things ambapo ilifanyika, harusi ikachelewa kidogo, ndio sababu tunarudi kuonyesha ukweli. Tuko na nia ya harusi ya msichana anaitwa Stacy na Frank. It's my son. So for now, Stano, nimeona maybe tunakuanga watu wengi, tukiwa watu wengi in group, kila mtu anasema hii, huyu anasema hii. Ni Mswahili anasema unapotupa mtama kwa kuku mingi unashinda hata gani itafanya nini, itatafuna.
Wanasemanga usiwatupie kuku wengi, usiache mtama wako kwenye kuku wengi.
Tupe. Hapana, usitupe mtama kwa kuku wengi.
Usimwage mtama penye kuku wengi.
Yes.
Unajua kwa nini? Unajua mtama unamwaganga ili ukauke.
Ikauke.
Unamwaga ikauka ili iende ikasiagwe.
Kuku ikulani.
Kuku inakulanga mtama. Na sasa ukimwagia hapo ati ikauke, watakula wamaliza, utaona ya kupeleka kisiagi.
Oh. Wacha tuchukue hivyo vile umesema.
In short inamaanisha usianikianike kuku, usianikianike mambo yako ambapo hayafai.
Yeah. Yes.
Yatawekwa maji yachakae.
Unajua ukisema maji tena inarudi kwa tembo, lakini okay.
Tembo ndio hiyo sasa.
Nimeona mama MCA ni mtu ambaye amekomaa akili, ako na heshima kidogo, ako na watoto, Mungu amembariki nao, wengine ni mwalimu, hata anakuwa lawyer sahi sahi, ameenda kusomea lawyer ambapo ni kuishi. Na mama mwenyewe pia ni so. So tumemuita saa hii kwa nao atueleze polepole. Kwa nini mambo anatukorokokoroka namna hii? Anatuzungusha zungusha, anatupeleka round, anaturudisha huku, peleka Kericho, anarudi Murang'a. Sasa tunashinda what's happening?
Lakini hapo hapo tu tuzungumze kidogo.
Yes.
Ulimwoa mamake Jennifer hapa hivi. Ni watu wote walifurahia?
Watoto
Nauliza, ni watu wote walifurahia?
watu wote? Hapana.
Si watu wote, lakini ulimwoa cha lazima. Kwa nini Steffi?
Asiolewe na Frank cha lazima?
Sio hatujasema hajaolewa, ameolewa.
Ndio nasema, kwa nini asifanye harusi cha lazima?
Unajua lengo letu ya harusi ilikuwa kila mtu aone.
Aone nini hii?
Aone ukweli yenye iko. Umaiona bibi amekupeleka kwa mahakama aseme umemrape? Hiyo kitu umaiona? Maybe uliza mashabiki watakwambia. Bibi yako akupeleka kotini aseme Stano amenirape.
Ule mlazimisha.
Ule mlazimisha. Ni kitu ambayo haiwezi happen sababu nini mmeelewana, si ndio? Lakini akikeusha hiyo statement, wewe utafungwa. Utafungwa. Ni kitu ambayo haiwezi semekana lakini utafungwa. Ni ukweli. Sababu rape ni mbaya. Sasa ukweli ni kwamba huyo bibi alikuwa wa mtu. Na huyo bibi amekubaliana na kijana yangu na Frank. Sasa katika hiyo ndio watu wajue itaonyesha kweli tumeoa kirasmi. Wamependana kirasmi. Cha ukweli kila mtu ameona, amesupport. Hiyo ndio ilikuwa maana ya ndoa. Hata saa hii wanaishi. Lakini mkuuliza mtu mwingine anakuambia hapana, huyo ni bibi wa nani, alikuwa nani? Wa MCA. Walikuwa KELLY. Na hiyo KELLY waliwachana. Hiyo KELLY bado anamtesa. Sasa hiyo ukiangalia stress amenona. Stress ako sawa, ako na maisha, hana stress.
Swali yangu ni rahisi sana.
Uliza.
Ikikataa tunalazimisha, ukweli?
Ikikataa tutaita father na tumalize kitu.
Kwa nini msilazimishe?
For now is our Christianity. Tunataka mambo iende straight, tuweke open. Lakini wakikataa, sasa tutachukua rules.
Na si ndio hiyo washakataa?
No, that's why today tuko hapa.
Muulize, si ndio huyo hapa?
Sasa ndio sababu nimeongea hata na mke wangu akuja ongea bibi yake mwenzake. Huyu ni bibi na huyu ni bibi. Waongee wanawake wenyewe wasikizane leo, watu wapi?
Mpe mic, mpe mic.
Watu eleze ni kitu gani wanafurukana?
Mamake Jennifer, kama sio kila mtu alikuwa anataka wewe uolewe, mbona hii ya Frank na Steph inaonekana kuwa mlima? Kivipi?
Stano, vitu zingine inabidi uende kwanza polepole. Ukishaenda polepole, unajua akili ya mtu mahali imesimamia. Na ukishaona imeshindikana, ndio itabidi tutumie force.
Action.
Unajua nimeona tukiwa kwa crowd mingi, huyu anasema yake, huyu anasema yake, anasema yake, inaleta confusion. Ndio nikaambia mzee, twende tupatane na mama ya KELLY. Sisi ni watu wazima. Tuelewane. Atuambie hii pesa atakubali tumlipe kidogo kidogo, tuendeleze harusi ya watoto.
Ama anatakaje?
Yeye akiwa peke yake, asipokuwa na akili ya watu wengine ndani yake. Tuelewane kama watu wazima, juu hata yeye ni mzazi. Na hakuna vile anaweza niambia ati yeye alibeba tu 6.2 ama sijui hiyo pesa ngapi alibeba na gunia akapeleka kwa kina Steffi. So tumekuja tuelewane kama watu wazima. Akubali hii pesa tumpee polepole, afanye nini? Ndio tuweke agreement tumlipe polepole na sisi tuendeleze harusi ya watoto. Yeye kama mtu mzima aamue uamuzi wake, yes or no. From there tutajua kitu ya kufanya.
Mamake KELLY, zungumza.
Ati umesema mkuja muongee na mimi kama akili yangu haijabebwa na watu wengine. Sasa nakuuliza, mimi ukiniangalia nabebewa akili na mtu
Kulingana na vile wewe huongea, wewe inaonekana wewe unabebewa akili.
na nani?
Na wale watu wanakuanga wanakusurround.
Okay, ndio ujue hakuna mtu amenibebea akili, ni yangu nimebeba mwenyewe. Ni hivyo tu nimesimama hivyo tu niko. Na hakuna mtu amenibebea akili. Na kitu ya kwanza uelewe, mimi niliwaambia sina haja na kupinga harusi yenu. Kitu ya kwanza mkienda, mkirudi, mkilala mkiamka, mkikula msipokula, mujue nilisema sipingi harusi. Kwa nini? Ule mama munaoa alikuwa kwa mboma yangu na mimi ndio nilimtoa. Nawezaje kupinga harusi mumuoe?
Na kwa nini unakataa?
Ile kitu nataka, sikiza, mi naongea, si nimekupatia ruhusa ukaongea. Sababu mimi sipingi harusi.
Ile kitu nataka ni ile iko na huyo mwanamke, mali ya mtoto yangu irudi.
Mali gani?
Kwa nini? Ai, mama, kuwa mpole. Mali ya kijana yangu ndio nadaisha.
Mali.
Na niliwaambia mimi sitaki kudanganywa. Mimi si mtoto. Ati niambiwe kuja unichukulie ile mti iko pale kwa mtungi. Alafu nikishaingia nichukue hiyo mti, mnafunga hiyo mtungi. Sitaki kudanganywa. Ati mkuje kuniambia ati tutakuwa tunakuletea pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Mkose kunipatia. Mimi niliwaambia kama mnataka harusi iendelee kwa meza.
Mama KELLY, nikuulize.
Ndio niwapatie go ahead. Mwende muone.
Kuna vitu mbili hapa
Lakini hivi mmeongea mzee, ati nimesikia ukisema ati mtalazimisha.
Kuna vitu mbili hapa.
Sikia. Mumesema mnaweza lazimisha. Muoe cha nguvu.
Haya.
Hiyo iko sawa.
Ukiambia watu walete bunduki na wamekataa.
Sikia, sikia.
Polisi inafanyanga nini?
Sikia. Sikia wewe. Ndio.
Rudisheni bunduki, muwe na usalama, wataki.
Ndio. Ona, ndio.
Rudisheni bunduki, muwe na usalama, mwacheni wizi, wasikii.
Sikia vizuri mzee.
Jeshi inachukua mamlaka.
Ndio, ndio ni sawa.
Yes.
Wewe kwanza jibu swali.
Mtafanya, ndio.
Unakubali malipo ya polepole ama utaki?
Ole ama. Na utuambie ni 6.2 ama hiyo tena unasema hiyo mambo ya nani ya document.
Sikia.
Kwani wewe unatuchanganya namna gani wewe? Leo hatuna nafasi ya kupembeleza na wewe.
We. Si mumeniita ni na mlikuwa mnaniita nini? Kwa hivyo nitoke niende.
Utuambie ukweli.
Na si ndio mimi naongea?
Basi ongea.
Eh?
Yes or no?
Ndio ninaongea. Ati unaniulizaje? Ati nitakubali nini? Pole pole. Sikubali. Pole pole sitaki. Na ndio hiyo nimekuambia utanidanganya nikakuchukulia mti ikiwa kwa drum, nikishaingia hivi umeona nimeingia, unifungie. Sitataka. Nataka cash.
Wewe ulibeba pesa na gunia ukapelekea Baba Steffi.
Nyamaza. Nyamaza.
Kuna pesa ulibeba 6.2 ukapelekea Baba Steffi.
Wacha hivyo unasema.
Wacha nikuambie, hakuna sasa mahali tumefika, hata ndururu wa upati.
Umeuliza huyu mzee. Umeuliza bwana yako ile pesa amenikulia huyu.
Alikula pesa mkiwa wapi?
Sijui kama unajua sijui kama unajua document
Alikula pesa mkiwa wapi?
Muombe kama tutamwandikia cheki.
zangu. Sijui kama unajua document zangu.
Wewe kama uko na maneno na huyu mzee pia wewe utaniambia.
Document
Juu sijui mahali mnapatana na huyu mzee anakula pesa zako.
Utakubali cheki?
zangu.
Wewe.
Document zangu.
Wewe.
Document zangu zilikuwa zimepotea.
We mama, utakubali cheki ama
Huyu
Shughuli imekuja maneno ya harusi ya Steffi,
utakula?
mzee nilimpatia pesa
unaanza kusema huyu mzee alikula pesa yako. Wewe
Unaona vile anageuka?
wazee wangapi wanakula pesa zako wewe?
mara ngapi?
Ni wazee wangapi wanakula pesa zako?
Nilimpatia pesa mara ngapi? Nilimpatia pesa mara ngapi?
Wewe unakuwaga na wanaume wangapi kwa maisha?
Nilimpatia pesa mara tatu.
Ulimpea pesa kama nani wako?
Mara tatu. Sikiza na usikize nikwambie.
Ulimpea pesa kama nani wako?
Hiyo pesa unataka ati uende ulipie mwikali, hiyo sisi tukupee cheki.
Mimi mama, mimi si kama wewe. Wewe bwana yako alikufa.
Wachana na ya kwangu, nimesema harusi itafanyika upende usipende.
Wewe mama mzee.
Na wale wazee unashikanga ukipatia pesa, wasikuwe huyu among them.
Wewe mzee wako alikufa. Mzee wako alikufa.
Wewe wako ako wapi?
Na
Wacha kuongelea mzee wangu. Wako ako wapi?
mzee wangu ako na ako.
Kula ya mwikali, kula ya nani?
Mzee wangu wako ako na shughuli.
Ako na shughuli.
Mzee ako, lakini wewe
Wazee ndio wanadanganyana pesa.
Mzee angekuja kuongelea maneno ya mtoto wake hapa.
wako alikufa, na vile alikufa ukakataa.
Mzee wako alikuacha kitambo sana.
We mama KELLY, wewe ngoja.
Wewe kwenda.
Wewe mzee wako alikufa, na badala ukae
Wewe wachana mambo ya mawazee wamekufa.
Wewe kama
kwa familia yako.
Sasa wachana.
utakubali ama utakubali?
Kwenda wewe ghasia, unamwambia nani?
Utakubali shughuli tena tukulipi hata kidogo.
Nani? Wewe mzee wako alikufa.
Wazee, ati wazee.
Utakubali kulipa ama ukubali?
Wewe mzee wako alikufa.
Alikufa ndio ulimkufisha.
Na badala ukae na familia yako, badala familia yako uilinde, ukatafuta tena mzee mwingine
Sasa juu alikufa unataka kuchukua huyu?
Mama KELLY alikula pesa.
uoleke. Mimi niko na bwana yangu yule amesimama.
Alikuwa mzee wako. Alikuwa mzee wako.
Eh? Kwanza wewe,
Alikuwa mzee wako.
Ati
ile pesa nilipatia huyu si ni wewe umeletewa?
Wangu alikufa nikatafuta nioleke.
Baba Stacy, ati Baba Stacy
Alikuwa mzee wako.
We ile pesa nilikupatia nikuonge.
alikula pesa. Mimi ulinipea nani?
Ukubali
Ulipatia huyu.
Ulipea nani?
usikubali, harusi
Mtaitapika.
Ni Baba Stacy ulipea?
itafanyika.
Mtaitapika.
Hakuna pesa tunakupea.
Wewe.
Mtaitapika.
Hakuna
Pesa tunakupea.
Unanitakanga cha ukweli. Nimeona unisingizia ati pesa pesa.
Mnataka huyo bibi ndio awaletee mali.
Kumbe hiyo kunipembeleza unanipembelezanga.
Mali hiyo mletewe.
Sasa ngoja
Eh?
Hiyo hamwezi ilukula.
Steffi akuje hapa.
Unaona hii mama?
Ngoja Steffi akuje hapa ndio nione kama utapingana vile unapingana hivi.
Unaona hii mama?
Stano.
Kumbe ananitakanga cha uongo.
Hizo documents zote
Wacha hivyo
Ona,
ziko kwa majina ya nani?
Stano.
Sano, ngoja. Yeye alipea Baba Stacy pesa.
Stano, wacha hivyo, nilikuwa nakwambia ati Kithito inafanyangwa.
Ati mimi nilipewa pesa. Baba nani?
Nitaibeba hivi, nitakuja kuikonganisha hapa kwa hii studio hiyo Kithito.
Bayo nani?
Nitakuja kuikonganishia hapa. Wacha hivyo, mnasema mtafanya harusi ya lazima.
Wacha wewe. Hakuna.
Tutafanya upende usipende.
Sasa leo hii tunatangaza harusi.
Na sasa for your information,
Na simutangaze.
Watu kukua.
unarudi kusahau Steffi ndiye ako na hizo documents.
Simutangaze.
Eh.
Si umesahau?
Simutangaze.
Si umesahau?
Kama hiyo
Wacha Steffi akuje.
mali kama ndio mnataka, muende
Wacha Steffi akuje. Umehangaisha Steffi ya kutosha
Hataki kusema saa hii.
muichukue.
wewe.
Muende muichukue.
Umehangaisha Steffi ya kutosha.
Hataki kusema saa hii.
Wacha hivyo, mlikuwa mnasema Kithito.
Hataki kusema saa hii. Unaona?
Wacha nikwambie.
Unaona Sano? Hataki kusema saa hii.
Bwanako si ati anakuanga na shughuli. Ni vile alikuacha juu ya mdomo mingi na ujinga.
Hataki kusema saa hii.
You don't reason. That is why mwanaume wako haonekanangi hapa.
Stacy, kama ni hivyo, kama ni Stacy.
Mbona hujaijiuliza bwanako ako wapi?
Mama, mama, wacha wewe uliacha kaburi ya bwanako.
Eh? Mwanaume mgani kamili hawezi simama na familia yake?
Twende kwangu nikupeleke kwangu kwa mboma, kwa mboma yangu.
Mwanaume mgani kamili hawezi simama?
Kwa mboma yangu nikupeleke.
Ho, ho, ho.
Wewe uliacha kaburi. Huna adabu. Hakuna mtu akipenda mtu anaweza acha kaburi.
Mbona alikuachia unapigania mali?
Uache kaburi ya bwana yako.
Mwanaume mwenye ako hai.
Baba Stacy amekula pesa.
Kaburi.
Ho!
Wewe, mimi mzee wangu ako nyumbani, ako na
Mzae amekula pesa.
Kitakuramba mama, kitakuramba, harusi itafanyika.
shughuli za kulima. Na wewe umeacha kaburi, umeacha kaburi ya mzee wako.
Baba Mwikali amekula pesa.
Ulikuwa unataka nitembee na
Kwani mama
Uende ufukue.
kaburi? Ulikuwa unataka nitembee na kaburi?
ni pesa gani hizo?
Eh? Unaenda kwa nini wewe?
Ulikuwa unataka nitembee na kaburi?
Kwa hivyo ulikuwa hata wewe ulikuwa malaya.
Ah ah. Ulikuwa unataka nitembee na kaburi?
Wachana na huyu.
Unaacha kaburi kwa nyumba ukienda wapi?
Baby.
Kama kuna malaya hapa ni wewe.
Baby, wachana na huyu mtu.
Mimi ushawahi ona na
Ulikuwa unafanya nini na huyu mwanaume ukimpea pesa?
Wachana na huyu mtu.
mwanaume mwingine wapi?
Baby, wachana na huyu mtu.
Ulikuwa unafanya na nini ukimpea pesa?
Mzee
Huyu utashinda
Mlikuwa
wangu wako.
nini akikutoa mdomo?
mnapatania wapi?
Wewe leta hiyo pesa yangu wewe, nilikupatia wewe.
Wewe.
Wewe leta hiyo pesa yangu
Tulieni.
Wewe.
nilikuwa nakupatia wewe, leta.
Wewe
Leta hiyo pesa yangu.
Pesa wapi?
Tulieni, tulieni.
Ulienda kukula na hii kasia hii.
ulipea nani wewe? Wewe.
Pesa wapi?
Ulienda kukula na hii kasia wewe.
Wewe
Eh?
Mlipatania wapi?
Eh?
Tulieni.
Mlipatania wapi?
Nilikupatia pesa unalekea huyu.
Wewe nilikula pesa yako nikiwa wapi?
Ulipea wapi pesa?
Eh?
Tulia, tulia.
Unataka vita?
Eh?
Tulia.
Huyu Stano, huyu ndio ulikuwa unaniambia tunakuja kuongea na yeye.
Unataka vita? Kuja. Kuja.
Sasa
Tulieni, tulieni,
Ah, sasa nataka vita.
unashindwa mama mwenzako unakuja kwa mimi.
Mimi.
Unataka vita?
Eh?
Eh?
Msipigane.
Pesa utaniletea.
Hebu wekeni hapa.
Tumekuja kwa upole Stano. Huyu ni mwanamke mzima sana na akili timamu.
Msipigane.
Eh.
Mimi.
Tunamwelezea understand.
Anapea wanaume aje pesa.
Mimi unaniambia niko na nini?
Hii pesa tumlipe pole pole.
Na kwanza wewe, unacheza na nani wewe?
Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia.
Eh? Unacheza na nani wewe?
Wewe Mama KELLY.
Hata mnioshe na maji.
Eh?
Mimi.
Mama KELLY wewe.
Mimi. Unapigana na maji kwa nini?
Mimi pesa ile nilikupatia utaniletea wewe.
Kwani ulipea wanaume wangapi pesa?
Utanipatia. Nani?
Hata mimi nitakasirika na wewe.
Tulieni, tulia mzae.
Nani?
Tulia, tulia, tulia,
Eh?
Wewe.
tulia mzae.
Unataka kupigana na maji?
Wewe.
Unataka kupigana na maji, si ndio?
Wewe, wewe
Mzae tulia, mzae tulia.
Pesa yangu utanipa.
Mama KELLY wewe.
Pesa yangu utanipatia.
Mzae.
Wewe mama.
Mzae.
Pesa
Acha.
Mzae tulia.
yangu utanipea.
Wewe Mama KELLY wewe.
Unataka kupigana na maji?
Pesa yangu utanipatia.
Unataka kupigana na maji wewe?
Pesa yangu utanipatia.
Sisi sio Baba Stacy.
Pesa yangu utanipatia.
Sisi sio Baba Stacy.
Stano.
Pesa yangu utanipatia.
Huyu mwanamke kwa nini anashinda akitukulisha kichwa?
Hapa nyinyi ndio walikuwa mmepangwa.
Unatufanya uoga sana wewe.
Pesa mtanipatia.
Unatufanya waoga sana wewe.
Ai.
Pesa mtanipea.
Huyu mwanamke ametubeba ujinga muda mrefu bwana.
Eh,
Sano.
Tulia, tulia mzae.
mkitaka muone.
Ai.
Tulia.
Mkitaka muone.
Sasa nini unabembeleza? Wacha nishike hii
Mkitaka muone.
Sisi wanyonge sana.
Muone.
Tulia, tulia.
Sisi wanyonge sana na wewe.
Mkitaka muone. Pesa yangu unipee wewe.
Mimi niko pesa yako.
Ile nilikupatia.
Ulimpea mkiwa wapi?
Ni Baba Stacy.
Alikupea mkiwa wapi?
Hebu tulia.
Wewe, wewe, wewe.
Alikupea mkiwa wapi?
Tulia, tulia.
Nini?
Director, kata hiyo kitu.
Alikupea mkiwa wapi?
Eh?
Director, kata hiyo kitu.
Alikupea mkiwa wapi?
Eh?
Director, kata hiyo kitu.
Wewe utaniambia vizuri.
Kata hiyo kitu.
Wewe
Alikupea mkiwa wapi?
Wa mama.
Kuja.
Tulieni.
Wa mama.
Kuja. Kuja.
uliacha